Rais Ruto ameweza kulazimishwa kumfuta kazi Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wa Rais Ruto, kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba personal assistant. Ni kitu gani hicho ambacho kimeweza kusababisha mpaka Farouk Kibet anahitajika kufutwa kazi? Karibu tena ni wapashe hayo na mengine tena zaidi, ni wapakulie ujumbe huu kwa undani. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, tafadhali piga subscription, jiandikishe kama mwanafamilia wa Kenyan Media ili tuendelee kukua wingi. Wapenzi watazamaji, niliwaeleza kwamba matamanio yetu ni kufika 1 million subscribers na sasa hivi tuko 120. So ladies and gentlemen, kuna wale ambao wanajiuliza who is this Farouk Kibet? This young man ambao unaona hapa nyuma. This is Farouk Kibet ambaye tunaambiwa kwamba ndiye anapanga kila kitu ambacho kinahusiana na Rais Ruto. Ukipata mahala ambapo Rais Ruto yupo, Farouk Kibet yuko pale. Iwe Turkana, iwe Nyanza, iwe Mount Kenya, utapata Farouk Kibet yuko pale. Na tunaambiwa kwamba itinerary yake Rais Ruto, mipango ya kusafiri, jinsi ambavyo ndege za kijeshi zinatua, yeye ndiye anapanga. Tunaeleza kwamba ama tunaelezwa kwamba huwa anapanga mpaka watu ambao wanaitwa presidential escort, ama ukipenda wale maafisa ambao wanamchunga Rais Ruto. Who is this young man by the name Farouk Kibet, mwenye tunaambiwa kwamba anaketi karibu na Rais Ruto? Urafiki wa Farouk Kibet haukuanza sasa hivi, ulianza 1997 kipindi ambapo Rais Ruto alipoweza kuchaguliwa kama mbunge wa Eldoret North. Si Eldoret North upande wa Uasin Gishu, kabla kaunti hazijaweza kupata ugatuzi. Kipindi hicho ninaambiwa na mwelekezi wangu kwamba Farouk Kibet alikuwa anapingana na William Ruto kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Yaani walikuwa wanapingana na siasa za William Ruto, lakini William Ruto alipoweza kushinda kiti cha ubunge akamleta karibu Farouk Kibet. Tangia hapo wamekuwa marafiki mpaka sasa hivi, yeye ndiye ana handle kila kitu, jinsi ambavyo William Ruto anasafiri pamoja na kila kitu. Lakini sasa wananchi pamoja na viongozi katika taifa letu la Kenya wanasema kwamba Farouk Kibet anampotosha William Ruto. Jinsi ambavyo serikali hii inahudumu na jinsi ambavyo serikali hii inawanyanyasa wananchi, inasemekana kwamba ni Farouk Kibet anampotosha William Ruto. Hata kuondolewa kwake Rigathi Gachagua, Farouk Kibet ndiye anampotosha William Ruto. Kiongozi wa kwanza mwenye ameweza kumuomba Rais William Ruto kumfuta kazi Farouk Kibet anaitwa George Wajackoyah. Nimechukua muda, nimeketi chini, nimeanalyze, nimesikiliza kila kitu. Kwa hivyo kitu ambacho ninaenda kuambia ni cha ukweli. George Wajackoyah, kiongozi wa chama cha Roots Party, walipokuwa kwenye mazishi ya aliyekuwa mlinzi bodyguard aide de camp wake Raila Odinga George Oduor, Wajackoyah aliweza kumuomba Rais Ruto uso kwa uso, akamsomea Rais Ruto moja kwa moja kwamba aweze kumfuta Farouk Kibet kazi kwa sababu yeye ndiye anafanya maisha yanakaa magumu na yeye ndiye anafanya uongozi wa William Ruto unazidi kupotea.
This country, Mr. President. I want you to go and tame Farouk and group. Waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much.
Kulingana na George Wajackoyah, yeye anasema kwamba kama Rais Ruto anataka Wajackoyah, kiongozi wa chama cha Roots Party, aweze kuunga serikali yake mkono, kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kuondoa Farouk Kibet.
Juzi Rigathi Gachagua aliweza kutuambia kwamba Farouk Kibet yeye ndiye anakusanya pesa kabla hujaweza kumuona Rais Ruto katika ikulu kuu ya Kenya. You must give him some token so that umuone William Samoei Arap Ruto. Without giving a small thing, hauwezi ukamuona William Ruto. So kulingana na Wajackoyah anasema kwamba mtu ambaye anafanya uongozi wa William Ruto kukaa mgumu zaidi ni George, yani ni Farouk Kibet. Number 2 ni Edwin Sifuna, Secretary General kutoka kwa chama cha ODM. Kulingana na Secretary General wa chama cha ODM Edwin Sifuna, aliweza kumwambia Rais William Ruto kwa kuweza kutumia mafumbo kwamba mwiba wa kujidunga hauna pole. Wale watu ambao wako karibu na Rais Ruto ndio wanampotosha. Mfano, Edwin Sifuna aliweza kuleta mfano mahala ambapo wanafunzi wa Butere Girls waliweza kumwagiwa vitoza machozi kutoka kaunti ya Nakuru, kipindi ambapo walikuwa wanapaswa kuweza kuchezesha mchezo wao wa Echoes of War katika kitengo cha Nationals, yani National Drama Festival. So ladies and gentlemen, kulingana na Edwin Sifuna, yeye anasema kwamba mtu ambaye aliweza kumwambia William Ruto atumie vitoza machozi ni Farouk Kibet. Kumbuka kwamba Edwin Sifuna ni kiongozi wa chama cha ni mmoja wa viongozi kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo kipindi ambapo anazungumza mambo ambayo anayajua. Kumbuka kwamba ODM imekwisha ingia ndani ya serikali. Kwa hivyo basi ODM inazungumza kama viongozi ambao wako kwa serikali, na hivyo basi wamekwisha ona kwamba Farouk Kibet ni mtu ambaye anampotosha William Ruto, ni mtu ambaye anasababisha ili taifa linazidi kurudi nyuma, ni mtu ambaye anafanya William Ruto kuendelea kukosana na viongozi.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Angalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kudunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu.
Lakini kwa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama wanataka maeneo bunge yao, kama wanataka maeneo wadi, kama wanataka kaunti zao ziweze kupata maendeleo, wanasema kwamba hawamuendei moja kwa moja Rais Ruto. Wanaenda wanamuita Farouk Kibet kwenda kando, wanazungumza na yeye, wanamwambia kwamba tunataka hivi, tunataka hivi. So wanasema kwamba isingalikuwa Farouk Kibet maeneo yao hayangekuwa yanapata maendeleo. Upande mwingine serikali ikiwa inaendelea kusema kwamba, yani upande mwingine viongozi ambao wanapingana na serikali wakiwa wanazidi kusema kwamba Farouk Kibet aweza kufutwa kazi, upande mwingine wale ambao wanaunga serikali wanamtetea Farouk Kibet wakiwa wanasema kwamba yeye ni mtu wa msaada kuelekea kwa uongozi wao wa Kenya Kwanza. Hata kipindi cha kampeni, kipindi cha hapo nyuma 2022 niliweza kumsikia huyu women rep wa kaunti ya Uasin Gishu Farouk, women rep wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei akisema kwamba hata campaign za Rais Ruto mtu mwenye alikuwa anaendesha ni Farouk Kibet. Alikuwa anajua Rais Ruto akifika mahali lazima apate gari ambalo linamshughulikia, kipindi ambapo kilikuwa ni cha kampeni za mwaka 2022. Mambo ni mengi ambayo yameweza kusababisha viongozi hawa kutaka Farouk Kibet aweze kufutwa kazi. Mfano, tumeweza kuona Farouk Kibet akimishandle viongozi ndani ya serikali. Ama nimeweza kudanganya wapenzi watazamaji? Tumeweza kuona Farouk Kibet akimishandle viongozi ndani ya serikali, na tumeweza kuambiwa ukianza kukosana na Farouk Kibet ndani ya serikali, wewe siku zako za kusalia ndani ya serikali zimeweza kupungua. Mfano, juzi tu kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa kwenye ziara yake Uasin Gishu, tuliweza kumwona Farouk Kibet akimsukuma mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, naibu rais wa taifa letu la Kenya. Kitendo kile hakikuweza kuwafurahisha wananchi, huku sasa wakisema kwamba mtu ambaye ni deputy president ni Farouk Kibet, lakini mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki yeye ni mfano tu. Kuna kanda fulani ambayo iliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, bwana Farouk Kibet akimmishandle, akimdhalilisha waziri wa fedha John Mbadi walipokuwa kwenye ziara upande wa Nyanza kipindi kimoja. Bwana Farouk Kibet alikuwa anamsukuma mtu ambaye anaitwa John Mbadi asije akakanyaga kwenye red carpet ambayo ilikuwa imetengwa Rais Ruto apite juu. So kile kitendo kiliweza kukashifiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Farouk Kibet anatumia mamlaka vibaya na hivyo basi anapaswa kuweza kufutwa kazi. Si mnakumbuka hata kipindi kimoja aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye mahojiano na kituo kimoja hapa nchini cha KTN aliweza kusema kwamba msije mkafikiri Farouk Kibet ni mtu hivi hivi. Farouk Kibet ni kana kwamba ndiye co-president wa taifa letu la Kenya. Yeye ndiye ana control maneno katika hii serikali, sio William Ruto, ni Farouk Kibet. And that is the reason as to why George Wajackoyah ameweza kumwambia William Ruto kama anataka aweze kumuunga mkono afute Farouk Kibet. And that is the reason as to why Edwin Sifuna ameweza kumwambia Rais Ruto kimasomaso kwamba mtu ambaye anafanya serikali yako inakaa ngumu ni Edwin Sifuna. Wao ndio wanafanya mpaka unaonekana mbaya.
Start beating it.
Probably before we come to that, you said that he said I fight small people. I don't fight anybody. He says that I was fighting Farouk Kibet. Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. William Ruto issues instructions to cabinet ministers through Farouk Kibet. Ministers tremble at his very sight. So, Farouk Kibet wanted to give instructions to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was elected by the people of Kenya alongside William Ruto. There is no way I would have allowed.
Also, ladies and gentlemen, human rights advocacy groups wameweza kujitokeza na kumuomba William Ruto aweze kuelezea kazi ya Farouk Kibet na Edwin, yani na Dennis Itumbi ndani ya serikali. Mfano, katika barua ambayo waliweza kuiachia siku ya Jumatano tarehe 16 Aprili, waliweza kusema kwamba a human rights advocacy group is calling on President William Ruto to clarify the official roles of his close associates Dennis Itumbi and Farouk Kibet. The group argues that the lack of transparency regarding their positions and responsibilities within the administration has led to actions and public behavior that may be undermining the integrity and the reputation of the presidency. By raising this concern, the group appears to be pushing for greater accountability and institutional order within Statehouse operation, particularly in relation to individuals who wield significant influence but hold no clear defined public office. Unasikia mashirika haya ya kutetea haki za binadamu wanasema kwamba mtu ambaye anaitwa Dennis Itumbi na mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet, and unfortunately we are speaking about Farouk Kibet, wanasema kwamba wanashikilia mamlaka makubwa ndani ya hii serikali. Hauwezi ukamwona William Ruto bila ya kupitia kwake Farouk Kibet. Ukikosana na Farouk Kibet, hata uwe naibu rais unaondolewa ndani ya serikali. So mashirika haya ya kutetea haki za binadamu wanataka kujua kazi ya Farouk Kibet na Dennis Itumbi ni gani, kwa sababu kulingana na hierarchy wanasema kwamba wanajua rais, naibu rais. And who is this in between President Ruto and the deputy president Farouk Kibet? What is his role? Haijulikani, lakini at the end of the month anapokea mshahara. So hayo ndio mashirika mbalimbali ambayo yameweza kusema aweze kuachishwa kazi mara moja, kwa sababu anaonekana kwamba anavunja hierarchy ya presidency. Anakaakaa pale karibu na Rais Ruto pale, yeye ndio kupanga, yeye ukikosana na yeye umekosana na uongozi wa William Ruto. Hata kipindi kimoja tuliweza kumsikia bwana Rigathi Gachagua akisema kwamba walikuwa wameanza kukosana na mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet kwa sababu ni mtu mdogo, hana mamlaka ndani ya serikali, but alikuwa anampanga yeye, anamwambia hapa tunataka kufanya hivi, wewe unafanya hivi, but mimi ndio na sign documents. Kile kitendo kikaweza kuwaghadhabisha viongozi hapa nchini. Sasa swali langu ambalo nawauliza wapenzi watazamaji, mnahisi kwamba Farouk Kibet anapaswa kuweza kufutwa kazi asionekane karibu na Rais Ruto, kwa sababu inasemekana kwamba yeye ndiye anampotosha William Samoei Arap Ruto, yeye ndiye anafanya uongozi huu wa serikali ya Bwana Ruto unaonekana mbaya? Unahisi kwamba Farouk Kibet ndiye anasababisha hii serikali ya Bwana Ruto inaonekana vibaya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.